Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 23 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya 4 hadi ya 7a. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Marko sura ya 7 aya ya 31 hadi ya 37. Neno kuu linalotuongoza leo ni lile la Bwana Yesu analomwambia bubu kiziwi, funguka. Tunaanza na Injili takatifu. Katika Injili takatifu tunakutana na Bwana Yesu anayeletewa bubu kiziwi ili aweze kumponya. Na Bwana Yesu akisha kumgusa anamwambia funguka. Na kwa neno hilo la Bwana Yesu funguka, bubu kiziwi anafunguliwa. Masikio yake yanafunguka, anaweza kusikia vizuri. Ulimi wake uliofungwa unafunguka, anaweza kuongea vizuri. Hivi ndivyo Bwana Yesu alivyodhihirisha nguvu na uweza wake wa kiungu wa kuponya na kuokoa. Aidha, katika somo la pili tunakutana na Mtume Yakobo ambaye anawaambia watu wake waweze kufunguka na kuona kwamba Mwenyezi Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo amewafanya watu wote kuwa sawa. Hakuna cha tajiri wala maskini, hakuna mwenye elimu, hakuna mwenye cheo, hakuna ambaye hana cheo. Wote katika Kristo Yesu tumefanana na tumelingana. Kwa sababu hiyo, anawaalika watu wake kuacha upendeleo, kuwapendelea watu matajiri, kuwapendelea watu wenye cheo, kuwapendelea watu wenye elimu. Na badala yake, kama kuna upendeleo wowote wanaweza kuufanya, wawafanyie maskini, maana hao wana nafasi pia ya pekee katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu amewafanya maskini kuwa matajiri katika ufalme wake wa mbinguni. Hivi anawaambia wafunguke waweze kuyaona yote haya. Aidha, katika somo la kwanza tunamwona Mwenyezi Mungu anamtuma nabii wake Isaya kwa wana wa Israeli waliokuwa utumwani Babiloni, na huko wamekata tamaa, hawaoni msaada wowote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hawaoni njia yoyote ya kuwafanya kuwa huru, na hivyo wanafikiri watafia utumwani. Anamtuma nabii wake kwenda kuwaambia wafunguke, waweze kuona kwamba Mwenyezi Mungu yupo katikati yao hata katika taabu zao. Wafunguke waweze kuona kwamba Mwenyezi Mungu anawalinda, anawalisha, anawatunza hata katika mahangaiko yao. Wafunguke waweze kuona kwamba Mwenyezi Mungu yupo anakuja kuwakomboa, atawaweka huru. Na kwa sababu hiyo basi wasife moyo, wasiwe na hofu, bali wawe na amani ya moyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko tayari kwa ajili ya kuwakomboa. Ndugu zangu wapendwa, yote haya yafunguka yanasemwa kwa watu hawa kwa sababu ni viziwi, ni vipofu, ni mabubu, hawasikii, hawaoni, hawaongei. Na kutokana na hayo hawasikii, hawawezi kumsifu Mungu, maana hawasikii mambo makuu ambayo Mungu anayatenda kati yao. Hawaoni, hawawezi kumsifu Mungu, maana hawazioni nguvu na uweza wa Mungu uliowazunguka. Hawasemi, na hivi hawatoi sifa wanazopaswa kutoa kama binadamu kwa Mwenyezi Mungu na kutangaza makuu yake. Kumbe hilo si jambo jema linalompendeza Mungu. Mungu anasema funguka. Basi hayo yaliwahusu mabubu, vipofu, viziwi wa enzi hizo. Je, wakati wetu huu, kati yetu, hata katika kanisa letu, hakuna viziwi?
Hakuna vipofu? Hakuna mabubu? Bwana Yesu anasema leo, funguka. Basi kwa wale vipofu, Bwana Yesu anasema funguka, maana mmefungwa. Macho yenu hayaoni matendo makuu ya Mungu na nguvu zake yanayotendeka kati yenu. Anasema funguka muweze kuyaona hayo ili mpe sifa inayostahili. Bwana Yesu anasema funguka, maana hamuoni Mungu kutokana na kwamba macho yenu yamefungwa. Hamuoni Mungu katika jirani na ndugu zenu mnaoishi nao, maana kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Basi Bwana Yesu anasema fungua macho yenu, funguka muweze kuyaona hayo. Bwana Yesu anasema funguka muweze kuona upendo wake uliowazunguka hadi mnaishi hadi leo, mnatunzwa, mna afya njema, ni kwa sababu ya nguvu na upendo wake. Funguka muyaone hayo, fungua macho yenu muone. Lakini Bwana Yesu anasema funguka, maana hamuoni misaada ya kimbingu inayowazunguka mnayoweza kuitumia ili mkaweza kuingia katika makao ya uzima mbinguni. Hamuoni sakramenti zake na hasa Ekaristi Takatifu. Hamuoni visakramenti vyake hasa Rozari Takatifu. Hamuyaoni hayo mkayatumia ili yaweze kuwafikisha mbinguni. Macho yenu yamefunga, yameziba, hayaoni, mmekuwa vipofu. Bwana Yesu anasema funguka muyaone hayo. Lakini Bwana Yesu anawaambia viziwi, funguka, maana hamsikii neno lake, hamsikii amri zake. Na hivi mmeanza kuishi ovyo kutokana na kwamba hamyajui mapenzi yake, kwa kutokana na kuifunga akili yenu, kutokana na kuifunga akili yenu isione mambo haya, isisikilize neno lake, isisikilize amri zake na kuzitii. Bwana Yesu anasema funguka. Bwana Yesu anasema funguka, muweze kusikia maonyo ya viongozi wenu wa kidini wanayoyatoa na ushauri wanaotoa kila siku, ili muweze kuokolewa na kuingia mbinguni. Fungua masikio yenu, yafunguke yasikie. Bwana Yesu anasema funguka, fungua mioyo yenu, mruhusu aweze kuingia, aweze kutenda kazi ndani yenu ili mpate kuokoka. Bwana Yesu anasema funguka. Kwa wale mabubu ambao hawataki kuimba na kutangaza sifa za Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu anasema funguka. Funguka Mkristo, uweze kusema hapana kwa mambo yote ambayo yanapingana na Ukristo wako, yanayopingana na amri za Mungu, yanayopingana na neno la Mungu, yanayopingana na maadili ya kanisa lako. Funguka useme hapana kwa hayo, uyakatae kwa nguvu zote. Bwana Yesu anasema funguka. Bwana Yesu anasema funguka, uweze kutoa ushuhuda kwa mdomo wako, utangaze neno lake, utangaze makuu yake ambayo amekutendea, anayowatendea wanadamu katika maisha yako. Bwana Yesu anasema funguka. Mpendwa Mkristo mwenzangu, je, wewe ni kiziwi? Wewe ni bubu? Wewe ni kipofu? Bwana Yesu hapendi ukiziwi wako, hapendi upofu wako, hapendi ukibubu wako. Anapenda ufunguke na anakuambia funguka. Basi Mkristo mwenzangu, funguka ili uweze kupata neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Katika Injili takatifu tunasikia baada ya Yesu kufanya mambo haya, watu walishangaa sana. Lakini Yesu akawakataza wasimwambie mtu yoyote habari za mambo hayo. Ila kadri alivyowakataza ndivyo alivyozidi kutangaza. Wewe umetangaza nini kuhusiana na mambo makuu ambayo Mwenyezi Mungu amekutendea katika maisha yako? Funguka umtangaze Mungu wako ili apate sifa na utukufu anaostahili. Funguka. Msifu Yesu Kristo.